Wadhukira fil khabar la ilaha illa Allah. Jamani, nakutumieni sasa zawadi ya sukari mwisho mwisho. Hii ni zawadi ya sukari. Arfuha tara ila mustanshiqiha kadha sukaru yuhda fadhuqi. Hii naswaha nimeiona nikaishiwa, nikasema watu wanatoaga naswaha, lakini sasa hii ni too much. Anza kutega masikio yako. Wadhukira fil khabar anna Adama alayhi salam awsa ibnahu shithan, ndio kisi inavyodhihirika kwenye chapa zangu zote ni shay'a na haieleweki shay'a, awsa ibnahu shay'a inavyodhihirika, awsa ibnahu shithan alayhi salatu wassalam bi khamsati ashya. Inasemwa kwamba Adam alimuhusiaga mtoto wake Shith vitu vitano. Wa amarahu an yusi biha auladahu min ba'di, akamwamrisha uwe unawahusia watoto wako baada yako. Yaani kana kwamba haya mahusia matano ni kila mzazi muhusie mtoto wako haya mahusia. Shith ni yule mtoto wa Adam, inasemekana kwamba alikuwa nabii baada ya baba yake, kwa sababu ambaye ilikuwa inaonekana kwamba atamrithi Adam ni Habil, ameshauliwa. Allah akamruzuku Adam Shith, kama kile wanavyosema baadhi ya watu wa tarikhi na tafsiri. Kamuhusia mtoto wake, wewe ndio unanirithi mimi Adam, na kwenda uhusia wangu hii mitano, wahusia utakaokuja baada. Isikeni mausia Sheikh, ihifadhini, ifikisheni. Awaluha, wa kwanza, qala lah, akamwambia qul li auladik, kuwa unaambia watoto wako, la tatmainu bidunya, msitumai kwenye dunia, msikai kabisa mguu mkunjufu, roho mkunjufu na utulivu kabisa duniani, eti mimi nipo hapa sitoki, nimefika. Fa inni tma'nantu bil jannati albaqiyati, mimi baba yenu nimeingia peponi nikatumai, nikasema hapa sitoki, maana hii haitaishaga dunia, sitaisha, sitabomolewa, lakini hii haiishi, hivi nimeingia hapa ndo kwetu. Falam yarda Allahu minni, Allah hakuniridhia humo peponi, kwenye pepo ambayo inabakia. Wa akhrajani minha, akanitoa. Pepo yenye kubaki haitabomoka, pepo haibomoki, haibomoki. Na ndio maana Ahlus Sunna wal Jamaa wanakuambia Allah atapuliza baragumu, vitu vyote vitakufa vya mbinguni na ardhini isipokuwa vya peponi na vya motoni, manake pepo na moto havitabomokaga, kinyume na kundi la Mu'tazila. Wa akhrajani minha, akanitoa kwenye pepo inayobakia. Sasa nyinyi kwenye dunia ambayo haitabakia, tukadirie kama wewe utabakia milele. Dunia yenyewe haibaki milele. Unabakia milele vipi wewe? Umelala kwenye nyumba imebomoka, imekuangukia, unapona wewe? Nyumba yenyewe igeuka majivu, wewe unageuka nini sasa? Maharage yakiwiva, jua kwamba makaa yamegeuka majivu. Wathani, jambo la pili, qul lahum, waambie watoto wako, na mimi nakwambia na nyinyi waambie watoto zenu, nikiambia nafsi yangu la ta, lakini hii usia ya pili ni watoto wanaume tu, wanawake waingii. Labda watoto wanawake mkichukua mkawapa watoto wenu wanaume sawa, lakini ya wanaume la ta'malu bihawa nisaikum, msithubutu, msithubutu hata siku moja watoto wangu wanaume kuendesha maisha kwa matamanio ya wake zenu, kwa matamanio ya wake zenu. Fa inni amiltu bihawa mraati, mimi baba yenu Adam niko hapa duniani kwa nini? Nimefuata matamanio ya mama yenu mke wangu. Wa akaltu min ashajara, nikala tunda, falahiqatni nadama, mpaka leo niko najuta. Adam naswaha ya Hawa mama yetu mcha Mungu. Mtu mmoja anapenda kusema, unajua nyinyi wanawake mshaka tushinda, mmeanza kutushindia peponi kwa baba yetu. Sasa sisi mtafanya sisi ni kutepetesha tu, sisi ni kusukuma tu, ni kupuliza. Adam mmemshinda peponi, Sisi wa duniani. Na ndio maana ikasemwa kwamba Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma raaitu min naqisati aqlin aghlaba lidhi lubbin minkunna, eti sijawahi kuona wapungufu wa akili wanawashinda akili wakamilifu wa akili, kwa sababu wanawake ni wapungufu wa akili, kila siku wana tabia kuwashinda wanaume. Ukifuatafuata tu nasaha za mke wako za matamanifu za dunia unakwenda. Kama watu wengi leo, watukufu wa Islam, watu wengi leo wanafanya majanga ni kwa sababu ya wanawake. Tena mtu anapewa amana ya watu haifikishi sehemu husika, ni kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke anamshawishi, anamwambia bana, sisi tuna njaa, tunastahili tutumie. Hii ni amana ya watu wameniambia niwapelekee mayatima, nipelekee maskini. Hii ni amana ya watu wameniambia nitengeneze msikiti. Hii ni amana ya watu nimetolewa huku, natumwa huku niwape wanyonge, nije kutengeneza masomo. Mke anakuambia hata Allah amesema kwenye Qur'an, wala tansa nasibaka min ad-dunya, na ana hifadhi, usisahau fungo lako duniani. Hiyo ni fungo lako. Hata dini inakwambia uanze kujikumbuka na wewe, jikumbuka sana nafsi yako na nyumbani kwako. Atakutolea mawaidha, atakupa aya, atakupa mistari ya Biblia, atakupa michapo ya kwenye taarabu, mpaka utajikutana umeingia. Mke wangu anakuwa na akili wallahi. Mke wangu anakuwa na akili. Akili gani wewe, mwenda wazimu, mpungufu wa akili, japokuwa ushakuwa mzee. Watu wanafanya majanga, watu wanakula, wanaibiana, ni kwa sababu ya wanawake. Watazamini watu leo, mtu anakutana ni tajiri, kazi yenye iko nayo au hana kazi, lakini tajiri wa kutupa, ana magari na magari, nyumba na manyumba. Bwana wewe unafanya kazi gani? Mbona uchunguze vizuri. Kama si droga anauza huyo, basi anakula hela za watu, za wizi. Ukija kuchunguza sababu kubwa ni mke wake. Mke alimlaghai, akamshawishi, akamwambia tutachekwa vipi, tuna haki sisi. Wathalith, nasaha tatu, qul lahum, waambie watoto wako, kullu amalin turidunahu fanzuru aqibata, kila kitendo kitaka kufanya kitazame mwisho ni aje. Fa inni law nadhartu aqibata al-amr lam yusibni ma asabani, mimi baba yenu kama ningetizama mwisho wa kula kwangu hili tunda hayangenitokea yaliyonitokea. Watoto wamlaumu Adam, hivi tungekuwa sisi tu peponi tukula matunda, hakuna stress za kidunia. Mzee wetu katusaliti, ndio kitu wanasema watu, lakini hakutusaliti mzee. Mzee ameteleza na Allah ashamsamehe. Faasa Adamu rabbahu faghawa thumma jtabahu rabbuhu fataba alayhi wahada. Adamu akamwasi Mola wake akafanya makosa, kisha Allah akamchagua akamsamehe. Cha muhimu sio ufanye kosa ufanye na juta, cha muhimu ni kutubia na kubadilika na kuacha, ndio cha muhimu. Kwa sababu kufanya kosa, kila mtu anafanya kosa. Mtume amesema kullu bani adam khata, kila wanadamu ni wakosefu, wa khairul khata'ina tawwabun, wakosefu wazuri wenye kutubia. Sikizi nasaha Sheikh. Warabi, nasaha ya nne, idha tarabat qulubukum bishay'in fajtanibuhu, siku tutaka kufanya kitu roho ikadunda dunda ikadunda, acha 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 acha, ukatetemeka, acha, usifanye usifanye. Fa inni hina akaltu min ash-shajara ittaraba qalbi, mimi mzee wenu aisha nishawishi mama yenu akanishawishi akaniingia kwenye masikio, nika basi mke wangu twende bana, twende twende. Nilipotaka kula tunda nikasikia natetemeka, nikatetemeka, nataka kuacha. Mama yenu ananiambia kula mzee, kula mzee, nakupendaga mume wangu, mume wangu bana, uko kidume wewe, kidume. Ndio kisa wanadanganyaga hivyo. Sasa wale wanawake waovu. Falam arji falahiqani nadam, sikuacha, nishatetemeka, sikuacha, nikaamua kula tu hivyo hivyo. Kwa ukitaka kufanya kitu katetemeka, acha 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 acha. Wal khamis, hasa kile kitu kiwe ni haramu eti. Kuna wakati kitu cha halali unatetemeka, kitu cha halali fanya, hasa ikiwa ni kitu kizuri umependekezwa. Tena Unaogopa walimwengu, unatetemeka. Tunazungumzia kitu cha haramu. Wal khamis, kuna wakati mtu anataka kumfanyia da'wa mtu ambaye unajua ni babe, unatetemeka. Huyu mtu anishatetemeka, niache nimsikie nasaha kwenye darasa. Hapana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, afdalul jihad kalimatu haq inda sultan jair, jihad ya ukweli, neno la haki kwa kiongozi mpotovu, kiongozi dhalim. Unajua huyu mtu bana, huyu mtu nikimfikishia huyu ukweli atanifanyia majanga na atanifanyia uadui. Mfikishie shekhe, mfikishie, hata utetemeke, mfikishie. Kamanda mkubwa wa jeshi labda, mfikishie, kikuwa anaingia peponi. Wal khamis, nasaha ya tano, istashiru fil umuri. Adam, umetuachia nasaha. Ombeni nasaha kwenye mambo yenu mnataka kufanya. Ukitaka kufanya kitu, omba nasaha. Fa inni law shawartu almalaikata lam yusibni ma asabani, laiti mimi ningewashaurisha malaika, nilikuwa na fursa, naona ongea naona kaa nao, ningewashaurisha, ayange nitokea yaliyonitokea. Mke wako ashakwambia ndani wanafanya hichi kitu, watafute washauri, mashekhe, wacha Mungu, watu wenye busara, unawazania kheri. Ewana, jamani, mimi nataka kufanya jambo fulani, mbona mnanishauri aje? Watakupa ushauri shekhe. Ushauri sio wa mke tu. Kuna watu wanakuwa na washauri zao ni wake zao. Ewana, mimi nitoka Warabuni, wamenipa dolar 100,000. Lakini hizi dolar 100,000 wananiambia ni za kutengeneza msikiti na kuwapa mayatima. Mbona unaniambia aje? Mke huyo. Sasa bwana, tengeneza nyumba. Sasa tutatengeneza nyumba, si nyumba yetu tunaishi. Hii nyumba inaweza ikatokea na tatizo. Baba yangu ana nyumba, baba yako ana nyumba, au nyumba ni ya kupangisha, tufanyie hoteli, tutakuwa tunakula nyumba. Atakuingia kwenye masikio huyo, mbona utakutana anachukua hela za watu.